Good morning, viewers and everybody that is watching us right now. Victory in Christ Jesus Christ. I know that it is by the grace of God that you're able to make up to our 2020 New Year's Mega Service. Right now, we are about to listen to mega testimonies of things and great deeds that God has done into the life of people right here from Tanzania Multinational Believers Church. From the last service, they were here with us during last year's new service, and they sat where you are sitting right now, and they heard a prophecy through the woman of God that God is about to bring mega restoration in 2019. Out of faith, they took this prophecy to heart and they began to pray and come consistently to church services, knowing that God will not fail them. And by the grace of God, they were able to be visited by God, just like the same way God will visit you today. They experienced the hand of God of restoration, and right now they are ready to testify to you, you that is sitting there wondering if today, right in this humble church, God will visit you too. So I want you to open up your heart and know that what they're about to say, what you're about to hear, it is not just any other thing, but something that will transform your faith, something that will show you that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. And he who that calls him, Jesus Christ will answer him accordingly. And he is not a respecter of person. In Jesus' name. Ushindi katika Yesu. Watu wote mnaotuangalia sasa hivi kutoka kanisani na kutoka online live, tunawakaribisha kwenye session ya shuhuda kuu za mwaka 2019. Naomba niwakaribishe rasmi katika ibada yetu ya 2020 ya mwaka mpya tena, kwa kuwa najua ni kwa neema tu tumeweza kukusanyika usiku wa leo. Hiki unachoenda kushuhudia na kusikiliza sasa hivi sio kitu kingine bali ni shuhuda kuu au matendo makuu ya Mungu aliyofanya juu ya watoto wake waliomlilia usiku na mchana kwa kuamini neno la ushuhuda lililotoka juu ya mwaka 2019 kwamba utakuwa ni mwaka wa urejesho mkuu wa Mungu. Kwa namna moja au nyingine, walikaa kwenye kiti kama ulichokaa hapo sasa hivi, na walikuja kwenye ibada kama hii ulokuja sasa hivi, lakini hawakuondoka tu kama ibada nyingine, bali waliondoka wakiamini lile alosema Mungu, Mungu atalitimiza. Kwa hiyo hapo ulipo, naomba ufungue moyo wako, naomba usikilize shuhuda hii kwa roho yako na kwa akili yako yote, kwa kuwa kila unachoenda kukisema sasa hivi kitaenda kukujenga imani yako na kukuonyesha kwamba Yesu ni yule yule jana, leo na kesho, na wote wanakaomuita Yesu atawaitikia na kuwa mwaminifu kwako. Naomba ukae mkao wa kuinuliwa kiimani katika jina.